Sana. Mheshimiwa Mbunge, dada yangu, karibu sana kata hii ya Wazo. Shughuli hii ilikuwa ya wanawake wa kata ya Wazo. Nilisema maadhimisho haya yasipite bure, kwa sababu maadhimisho huwa yanafanyika, lakini hii kwa kata ya Wazo kwa wanawake nadhani ni mara ya kwanza, na nimeisimamia mimi mwenyewe nikimwambia afisa ya maendeleo, lazima safari hii kata ya Wazo tutafanya mahafali kwa namna yoyote ile, tukishirikiana na mwenyekiti wa UWT. Kwa kweli niliongea na jambo limeweza kutimia, na siku ya leo imeweza kufika kwa mtendaji wetu akalibeba, na tukaweza kufanikiwa ofisi nzima ya kata ya Wazo tukishirikiana na wenyeviti wangu wa UWT, mwenyekiti Ongera. Kwa kweli tumeweza kupata wamama kama unavyoona, na shughuli imeweza kupendeza, na wamama wameweza kuitikia wito wetu, wameweza kufika. Hongereni sana wakina mama. Mimi diwani wenu, mengi yameongelewa, lakini tu niseme machache. Madiwani wa kata hii ya Wazo tuko wawili. Kaka yangu ana uzuri angeweza kufika leo, Leonard Manyama, lakini mimi ni diwani wa viti maalum wilaya ya Kinondoni, ambayo sisi tupo makata yote. Kama dada yangu hapa leo ametokea Temeke, anatembea. Dada Janet anajitahidi kufanya kazi zake ambazo ameziomba na ambazo akiitwa anaitika. Mimi nimeweza tu kumwambia kwa muda mfupi na ameweza kuitikia na kuja hapa. Ingekuwa mwingine asingeweza kufika. Lakini kwa kweli dada Janet nikupongeze na Mungu aendelee kukulinda na uweze kufanya kazi. Hii dhumuni nafasi tuliyoomba tuweze kufanyia kazi. Na mimi ningependa kuambia mtu ulikuwepo naye mtumie. Yamkini unaweza ukawa na mtu upo naye usijue umuhimu wake. Mtumie mtu ambaye upo naye. Usimdharau mtu ambaye upo naye, hujui ya kesho yake. Mimi nampenda dada yangu sana, na huwa ikitokea kitu chochote ndani ya halmashauri huwa natambua tuna mbunge mwanamke. Ingawa ni mwanamke mwenzangu na ni dada yangu, huwa kitu cha kwanza namfuata na naomba busara zake na hekima zake. Mara nyingi alikuwa akiniongoza. Kwa hiyo najivunia sana dada Janet, na nyayo zake na mimi zinanipa chachu ya kuendelea kufanya kazi. Kwa hiyo mimi naomba wanawake tupendane. Mwenzako anapoona ana madhaifu msaidie, tushirikiane, kwa sababu Mama Samia anafanya kazi. Ni mwanamke. Jitathmini kama ndio ungekuwa wewe ndio Mama Samia, umeachiwa nchi na unafanya kazi. Fikiria miluzi ya yule mama anapopigiwa, huku anavutwa, huku anavuta, lakini Mungu anamsimamia. Sasa sisi wanawake tumsaidie Mama Samia kumsemea, lakini kwa kufanya kazi, na tusiweze kumrudisha nyuma. Mama yule sasa hivi ameweka amani ipo, ingawa kuna watu mpaka leo hamjui kama kuna amani na hamjui kama kuna kazi zinafanyika. Mtu anaweza kusema kabisa hamna kitu chochote kinachofanyika. Tumeingia kwenye serikali hii, Mheshimiwa kata hii ya Wazo, mtaa wa Nakasango, kulikuwa watu wanakunywa maji ya kwenye visima, kulikuwa hakuna maji kabisa. Kwenye kampeni tulizunguka, lakini sasa hivi Nakasango wanakunywa maji ya DAWASCO tena kwa mkopo. Wakina mama tumewavua ndoo kichwani, maji yanatoka. Lakini si Nakasango, mpaka mitaa mingine Kisauke huko ndani maji sasa hivi tunazidi kwa maana maji mabomba yanaanza kufanya kazi. Kwa hiyo kazi zinaonekana. Yaani sasa hivi tunaenda kukamilisha mashule, tumeweza kuwezesha mashule pamoja na madarasa mapya. Achana ya uviko ya Mheshimiwa Rais. Yaani sasa hivi kata ya Wazo shule zimejaa, tumekosa tu eneo mtaa wa Wazo, lakini ile hela mimi nilipigania mpaka kwa waziri na ile hela tumeingiziwa, ila changamoto ya mtaa wa Wazo tumekosa eneo la kujenga shule tu, ila hela mpaka sasa hivi ipo kwenye akaunti. Na nilimwambia Mheshimiwa Waziri alitaka kuja juzi kati kwa ajili ya kuona, maana pale kuna mgogoro wa chasini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, hata mimi naweza nikakushibisha hilo ili ukaona tunawezaje kuwasaidia watu wa Wazo kwa ajili ya kupata shule. Ni mtaa mmoja tu ndani ya kata hii ya Wazo kupata shule, lakini katika miradi tumejitahidi kutengeneza mpaka kituo cha afya. Sasa hivi tuna kituo ambacho tutaenda kukizindua, kituo cha afya cha kata nzima ya Wazo, mtaa wa Nakasango. Lakini tuna mahakama, yani baadaye watu watakuwa hawapati shida. Ipo imejengwa ya Nyakasangwe ndani ya kata hii ya Wazo, mtaa wa Nyakasangwe. Kwa hiyo tunajitahidi kadri ya uwezo, vituo vya afya, zahanati zetu tunaziboresha.
Kwa sababu pale tuna eneo lingine tunaongeza na tuna mpango wa kujenga international ndani ya kata yetu ya Wazo. Kwa hiyo baadaye watoto tutakuwa na international ya kiserikali kama tumeanza Bunju. Bunju tayari shule ya international, Mheshimiwa Mbunge, sasa hivi watoto wapo pale kwa kiwango cha 200,000 tu, 200,000 tu kiserikali. Mtoto anasoma elimu kama mtoto wa Lipio au international nyingine, lakini ni kupitia serikali yetu. Kwa hiyo sasa hivi tunakuja kata ya Wazo, lakini tuna masoko. Masoko yapo ambayo soko sasa hivi nao kimbizana nalo ambayo tutakuja kulizindua ni soko la Kisanga, ila tuko katika mchakato wa kuweka barabara ili tupate daladala zipite pale ili ile soko liweze kushamiri. Lakini tuna soko pia Mivumoni. Kwa hiyo tuko tunaelekea kumaliza. Jamani, kazi zinafanyika, achana na masoko yale madogo madogo. Kwa hiyo kata yetu sio ile kata ya zamani. Barabara zote mheshimiwa tumezipitisha na nadhani utakutana nazo utakapoenda, nadhani mshatupitishia baadhi ya barabara. Tunashukuru sana. Kwa hiyo kuna barabara zitajengwa na Kasangwe, lami. Kwa hiyo kuna barabara kadhaa na Sarasara barabara pia nayo ipo, nadhani ya RTD huko. Kwa hiyo sasa hivi tuko katika kukamilisha barabara. Kwa hiyo mimi naomba mumsemee Mama Samia, anajitahidi kutoa fedha, lakini kuhakikisha kila wilaya, kila kata kazi zinafanyaje, zinafanyika. Tunajitahidi kuwatua mama ndoo kichwani, maji yanatoka, maumeme yamezagaa, ni sisi wenyewe. Tumsemee mama huyu kwa kipaumbele kwa kuona kazi zilizofanyika. Usiseme tu kazi hakuna. Hela ni sisi wenyewe. Hela jamani, tukope wa mama turejeshe. Fedha zipo, msiogope, msisite. Andaeni mradi wenu mmoja mzuri, mtapata hela na mtakopa, mtasimamiwa. Bahati nzuri tuna afisa maendeleo mzuri mwenye ushauri mzuri ambaye anaweza kusimamia haya mambo. Mimi diwani nipo, tunapitisha mikopo yenu halmashauri. Mbunge wetu yupo, akiwa hayupo sisi tunapitisha, lakini fedha zipo. Mama Samia anajitahidi kufanya kazi, tumuunge mkono na kumsemea na tuwe vipaumbele, kazi zinafanyika. Wakina mama wa Wazo, mimi diwani wenu wa viti maalum. Yamkini mtu anaweza kaona kuna kazi ya kunipata, ila mimi nipo na nakuwepo mara nyingi kata, ila sometimes nakuwepo kata nyingine kwa sababu ya majukumu ya wilaya nzima ya Kinondoni, kwa sababu sisi ni madiwani wa kata nzima 20. Kinondoni kuna kata 20, ila unapopata tatizo, unapopata kero, nitumie, niite. Usiseme diwani haonekani. Je, kuna siku uliniita nikakaa na wewe ukaniambia kuna shida moja mbili tatu? Msiweke dhana kusema kuwa huyu mtu hapatikani. Kuwa na shida yako nipigie, nije. Bahati nzuri mimi naingilika, mimi naambia kina mama, hata usiku mimi simu zangu ziko on, kwa sababu mimi kwenye nilikuwaga mwenezi wa kata hii ya Wazo. Kata hii ya Wazo mimi naijua vizuri sana. Alafu bahati nzuri mimi naingilika, mwenyekiti wangu anacheka, ananijua mimi. Kwa hiyo mimi muda wote, wakati wote, kuna jambo la kiserikali unahitaji kusaidiwa, manispaa umekwama, aidha ya ardhi, niko kwenye mipango ya nipo mipango miji, nipo kamati ya uchumi. Kwa hiyo jambo lako lolote unaona linakwama ndani ya halmashauri ya Kinondoni, niambie. Mbunge wetu anaweza kawa Dodoma, lakini mimi nikipata jambo nikiona hili ni zito, nafikishia mbunge, kwa sababu vitu vingi huwa sometimes vinaishia manispaa. Tujivunie vya kwetu. Watu wengi wanashindwa kujivunia watu waliokuwa nao, na kwa namna moja wanaweza kuwasaidia. Mpende aliyokuwa karibu yako, kwa sababu ya kesho yako ndio anaweza kukusaidia, na sisi wote hatujui ya kesho yetu. Tuishi kwa kupendana na tuishi kwa kushirikiana, tusiishi kwa kunyosheana vidole. Akina mama, sisi ni nguzo. Mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Ukimwona mtoto wako ameharibika, mtoto wa mwenzio ameharibika, huyo ni mtoto wako. Tupeane ushirikiano kwa kuwatazama watoto kwa namna moja ama nyingine. Ameongea dadangu Joyce, mimi kwa ibada kwenda msikitini sasa hivi. Bahati nzuri sasa hivi resma ipo, na bahati nzuri sasa hivi tunaingia kwenye mfungo wa Waislamu wenzangu wanaenda kufunga, kama wengine washaanza vifungo vyetu vya kwanza kwanza hivi. Kwa hiyo jamani, wakina mama, hebu tujisaidie kuiombea nchi yetu, lakini kuiombea na familia na watoto wetu. Tuchukue hata muda, hata kama mtu hawezi kufunga hata shida gani, lakini hebu jitahidi, jitahidi kidogo. Dunia imebadilika, maisha yamebadilika, tumshirikishe Mungu. Tumekuwa tupendani, sababu ya msingi hakuna. Kwa nini? Una faida gani ukimchukia mwingine? Unapata nini?
Sononeka moyo kila saa.